Please, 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 please. Toeni pesa zenu Kalynda. You gonna cry like babies. Mtakuja kulia kama watoto wadogo. Toeni pesa huko Kalynda, ni kampuni ya kitapeli. Kalynda ni matapeli. Matapeli kabisa. Mtakuja kulizwa kama walivyolizwa watu wa Deal Number 1, kama walivyolizwa watu wa SME, kama walivyolizwa watu wa Twitter followers, kama walivyolizwa watu wa Idea Debater. Tokeni Kalynda, toeni hela zenu sasa hivi kabla platform haijafungwa. Hii platform haifikishi miezi 6, hata miezi 3 haitoweza kufikisha. Yaani ikifikisha miezi 3 hiyo ni bahati. Toeni hela yenu leo, mtakuja kulia. I beg you, nawasisitiza, nawaomba, toeni pesa zenu huku. Hakuna kampuni itakayokupa wewe 5% kwa siku kama faida yako. Duniani haipo. Kama kampuni, kama benki ya CRDB inakupa 6% kama faida kwa mwaka mzima, hawa wanafanya biashara gani itakayowaingizia 5% kwa siku? Wao wanapata asilimia ngapi? Maana yake kwa siku 10 ni 50%, kwa mwezi ni 150%, kwa mwaka it's crazy. Maana yake miezi 10 tu hapo wana 1500%. That is crazy. Hakuna uwekezaji huo, labda kwenye crypto tu, kwenye cryptocurrency sawa, lakini uwekezaji wa kuuza bidhaa za kawaida hakuna hiyo faida. Hawa ni matapeli. Toeni pesa zenu, matapeli, wezi, wezi wakubwa, mijizi imekuja kuwaibia pesa zenu. Leo hii nawaasa, msiposikiliza maneno yangu mtakuja kulia. Nawaambieni tena, mtakuja kulia, mtatoka hadi kamasi. Lazima watawapiga, lazima wataenda hivyo. Na wamejihusisha na mpaka na ITV nao wanaanza kwa, yani sasa tunaona wameenda, yani wanaweka ITV kila sehemu ili nyinyi mpate uaminifu kwamba ITV wanajua hawa jamaa matapeli. Kalynda ni matapeli, maponzi scheme. Msiweke hela zenu, toeni. Toeni jamani, naombeni, toeni pesa Kalynda. Kalynda ni wezi. Kama mjasikia warning yangu, you gonna cry like babies. Mtakuja kulia kama watoto wadogo. Usiniambie mimi oh, naweka hela inatoa. Wezi wanakulia time nyingi tu. Kakope milioni 10, milioni 20, njoo uje kuweka, utakuja kulia kama walivyolia watu wa Idea Debater na Dili.